Kama kuna watu wamekaa mahali na Gachagua wanadhani Noordin Haji ataresign, wangoje mama yao aende kuwe mkuu wa NIS ndiye aresign. Na hii hatuwezi apologize. Hiyo hatuwezi apologize kama wanabunge na hatuwezi apologize kama Wakenya. Kwa sababu kuna Wakikuyu wachache, si Wakikuyu wengi, wachache ambao akili yao bado imejawa na ukabila na ukumbafu na ujinga zoom. Ya kwamba kama kuna Mkikuyu hayuko kwa position fulani, wanaona ya kwamba ni wao ndio wanafaa kukaa. My friend, Noordin Haji atakaa hapo hadi retire. Hakuna mtu naweka, hatuweki Mkikuyu. Mtu ambaye huyu mkabila, huyu DO, former DO, anatupigia hapa PR na kelele mingi ati Noordin Haji ndiye alikuwa anaua watu. How comes? Boss atatokaje achukue bunduki aende akapiga naye vijana watu? Noordin Haji ni boss. Ni kama usema ati Ruto anaua watu. Ruto saa ngapi? Ruto ako busy kutafuta pesa, saa ngapi anaenda kukuja kukua? Saa ngapi? Tuache siasa ya ujinga na ukumbafu. Gachagua alileta Ruto. Azoee Ruto miaka 5 hii ndio tunambadilisha baadaye. For now Ruto is president. Kama Gachagua anataka kutoa Ruto, anajua sisi Somali iko. Na wanajua mahali walikutana ili wafanye ndoa yao ya kuleta Ruto kwa serikali. Si mimi sikuchagua Ruto. Yeye kama anachukia Ruto, apambane na Ruto kibinafsi. Huyu mtapeli Gachagua ndiye alisema Uhuru ni mlevi, Raila ni mganga. Sasa leo hii bishop yao William Ruto mtakatifu. Sasa tunahusika Haji. Ni wapi tunaingia na Ruto? Nataka kuambia watu wa Milima Kenya, wale ambao bado wako na akili ya ukabila. My friend, kama kuna watu ambao kusaidia Kenya hii ni ngumu, ni Wakikuyu. Sana. Sana. Bwana Nyonga. Leo hii utapata watu wanasema ya kwamba ati wao wanafaa kusaidiwa, ati wao ndio kuna mtu fulani anatumia. Ukijana ambao ukiangalia hata sidhani kama kuna mtoto ambaye ya miaka 10 anasema Maina Njenga ni Mungiki, Mungiki ya mamake. Huyu Maina Njenga 207 alisaidia Wakikuyu kule Rift Valley wakati ya vita. Huyu Maina Njenga moja. Wakati huo Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa wapi? Hiyo ndio swali tunauliza. Vita ya 207 huyu Maina Njenga ndiye alikuwa anabeba Wakikuyu na lori kutoa Molo mahali Gachagua alikuwa DO. Kutoa Naivasha mahali Gachagua alikuwepo. Kutoa Nakuru mahali Gachagua alikuwepo. Ni nini usaidizi Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesaidia Wakikuyu? Akuje peupe atuambie sisi, mimi kama Gachagua nimesaidia Wakikuyu kwa A B C D. Ni kuharibu biashara ya Wakikuyu na kuleta Ruto na kubomoa nyumba ya Wakikuyu. Sasa wapi wa mahali mkuu anafaidika? Then kwa sababu huyu mkabila ameshindwa na siasa, niambie ni siku gani Gachagua ametoka kule kwao Milima Kenya akaenda Western, akaenda Nyanza kwenda kuomba? Ni siku gani? So tukae hapa ati support Gachagua kwa sababu ni mkabila, kwa sababu anatetea ukabila yake. My friend Mheshimiwa Gachagua, mimi sikuchagua Ruto. Lakini saa hii hatuwezi fanya maandamano ya kuondoa Ruto. Wacha Ruto amalize term yake hii moja, tupambane kwa debe. Secondly, Gachagua hawezi simama hata kiti ya chama ya wamama kule mtaa. Haiwezi, wacha women, chama ya wamama ile merry-go-round ya mtaa hawezi. Hawezi. Gachagua anafaa kujua ya kwamba tuko na katiba na tuko na sheria, na hii sheria hatuwezi vunja kwa sababu Gachagua ametolewa madaraka na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hatuwezi fanya ukumbavu kama hiyo. Na wao Wakikuyu ambao wanafikiria kwamba Wakenya ni wajinga, nataka nionye Wakikuyu leo na ninaonya ya mwisho. 2022 mkasema kwamba Uhuru Kenyatta ni mlevi, hajawahi kutusaidia. 207 Maina Njenga na Uhuru Kenyatta ndio walisimama kule Naivasha wakati ya vita, wakasaidia Wakikuyu kutoka wapi? Rift Valley. Leo hii mnatuambia ya kwamba saa hii sasa Maina Njenga ni mbaya, Uhuru Kenyatta alikuwa mbaya. Namalizia nikisema hivi, Wakikuyu mkizidi na hii tabia zenu ya kusema ni sisi, nataka kuambia hivi, kitawaramba miaka 200 bila kuona kiti ya urais. 200 years kitawaramba. Na kama kuna kitu mtu ambaye anapoteza Mkikuyu ni Gachagua. Gachagua ndiye ameweka Mkikuyu kwa hatari.
Then alafu anazidi kuzima moto na petroli. Gachagua, huwezi saidia Mkikuyu, huwezi saidia Mkenya na chochote. Saa hii Wakenya hawana chakula, SHA hakuna, haifanyi kazi, NHIF imeng'olewa, NSSF imeongezwa bei, housing levy tunalipa kwa sababu ya Gachagua. Gachagua leo ndiye anajua ya kwamba housing levy ni mbaya. Wakati walikuwa nakula pesa na Ruto hakuwa anajua ni mbaya. Kwa sababu ametolewa sasa anavuta harufu ya housing levy, anatuambia housing levy ni mbaya. My friend, the problem ambayo Mkenya anapitia, Geoffrey Gachagua ndiye alichangia kwa asilimia 100 na 100. Kama Gachagua, Ruto angekuwa president. Tulia Madhira. Kwako kula. Mambo ya kiti ya president na kiti ya chochote, ende ukue kiti ya mtaa ya nyumba yako binafsi.
Asante sana mjukuu. Wacha nimalizie ama kuna mwenye ataongea? Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, kijana kutoka Suba. Kwanza nataka kuambia fans wangu kuna mjinga mwingine anaambia watu ati Kidero jana aliuliwa, akakufa, akadungwa visu, wamempata kama ako kwa maji, nimepelekwa mochari. Unaona wewe malaya, mimi sikufi saa hii. Mimi tu ndo nimebaki kwa familia yetu, mimi ndo natetea familia yetu na mimi ndo natetea Wasuba. Hakuna Msuba mwenye anaongeanga. Sasa mimi sikufi saa hii. Mimi ndo nitaishi 120 years ndio nikufe. Na mimi nataka niseme hivi. Nimesikia Okanga ameleta hapa message ati Ruto na Raila Odinga wananitishia. Raila Amolo Odinga na Ruto, mkiniona hivi, unaniona hivi, hii sura yangu ni ya kutishwa kweli? Mimi si mtu wa kutishwa. Mimi nawaambianga kila siku, mimi hata babangu akunizaa sijikuwahi kumuona, na lakini nikalelewa nikakaa nikatoshana hivi, ndio kwa sababu niko mgumu kama mawe. Mimi ni survivor. Mimi mamangu aliniacha na miezi 6 kama sijanyonya na nika survive. Nilikuwa nanyonya shosho yangu na nikakuwa mkubwa hivi. Sasa Raila Amolo Odinga ni utishie watu ODM. Mimi usinitishie. Usinitishie mimi ati utaniua. Kama unataka kuniua, kuja uniue hapa Jacaranda. Ama kuje pale Umoja kuje uniulie hapo.
Maliza niongee.
Nataka niseme hivi. Mimi Wakenya siogopi kukufa. Na mimi kama nitaongea ukweli, nitetee Wakenya ndio nikufe. Wacha nitetee Wakenya nikufe. Lakini siku moja utasema kijana mwingine alikuwa anaitwa Kidero Jasuba, alikufa kwa ukweli. Sisi tuwezi kubali watoto wetu wanauliwa na tukiongea ati tunaongea vibaya, tunatutishia. Nataka kusema hivi, ati wewe umejienda ukaita msichana mzuri, ukamuuliza unaitwa nani, ukamwambia mimi naitwa Mwende. Akishakwambia jina yake unamwambia amekupendeza. Alafu akishakupendeza wewe unachukua panga unakatakata mwanamke unamweka kwa gunia. Mimi nataka nikuambie mwenye ameua huyo msichana, ingekuwa ni watu wanaua wasichana, mimi ningekuwa nimeua. Mimi penye nilishikwa nilipata bibi yangu ameenda, lakini nilimwacha akaenda, nikazoea. Mwanamke kama amekushinda wachana aende, siku moja atakukumbuka. Using'ang'ane na mwanamke. Mwana kiboko ya mwanamke, mwanamke akakukasirisha, mwambie madam, chukua mweke kwa kitanda, mchape maji mbaya sana, alafu mwambie nimekusamehe. Hiyo ndio kiboko inavyopiga naye mwanamke. Wewe unachukua panga unakatakata mwanamke unaweka kwa bag, alafu unabeba mtu. Na mimi nataka niwaambie, mnaweza fikiria huyo jamaa amefanya kitu mbaya. Nikuulize, huyu jamaa hizi parts alikuwa anapeleka wapi? Which means kuna mtu mwenye ako kwa hii government ama mtu mwenye ako kwa hii Kenya mwenye anafanya biashara ya kuchukua parts akienda kuuza. Kwa sababu wakati mwingine nilikuwa bado niko mdogo, nilikuwa naambiwa tu ile kitu ya mwanamke peke yake ni 3 million.
Naweza ongea.
Matiti peke yake ukipeleka ni 3 million. Hii kidole ni milioni 1.
Nani kuna simu yangu?
Sasa hizi vidole zangu venye ziko 10 hivi, hii uko na 10 million. Kuna biashara inafanywa kwa hii Kenya, na kama si hapa Kenya ama ni Uganda ama Tanzania, ndio unapatana na sikia hizi vitu zinapelekwanga Uganda ama Tanzania. Tunataka tuambie serikali ya William Samoei Ruto, umesema utakuja kuniua, kuja kesho. Mimi nataka nikuambie, umekalia kiti na matako mbili. Wewe unajua pale watoto wetu wana kitu inafanyiwa.
Nani?
William Samoei Ruto, tuambie, tulikuchagua watoto wetu wakufe ama tulikuchagua tufanyie kazi? Na sisi kama Wakenya tuwezi kubali watoto wetu wanakufa na viongozi wetu tulichagua wamenyamaza. Sisi tutatetea watu wetu. Na wewe kama wewe ni mwoga, huwezi ongelelea tu watu wanaumia. Wewe rudi kwa tumbo ya mama yako, rudi uzaliwe mpya. Mimi nataka kusema hivi, 2027 inakuja na mnaona venye government inatufanyia.
Unapata mtu hata hana kazi. Unapata mtu hata vile atapeleka mtoto wake kwa shule ni shida. Unapata mtu kiti anakula ni shida, vile atalipa rent ni ngumu. Lakini wenye tulichagua wataka kutushughulikia. Hata tukiongea mnatutishia. Mimi nataka niwaambie 2027 mtaua hii Kenya yote. Na kama mtatuua, tutakubali mtuue, nyinyi viongozi mbaki na watoto wenyu na mabibi zenyu na magirlfriend wenyu. Lakini sisi 2027 tunatoka kufightia right yetu. Kwa sababu wenye walikuwa wametutetea walipatiwa pesa wamenyamaza. Wao akijaribu kubeba kichwa anaongezwa pesa. Wewe hata kama Majaliwa amepatiwa serikali, amepatiwa cabinet. Wewe nini inakusaidia nayo? Si umeparara tu hapa. Mimi nani anaitwa nani Mbadi? Mbadi anatoka kwetu na mimi sina pesa. Nimeparara hata kitu ya kula ni shida. Nataka hata niongee na Moshi anipatie mimi niende ninunue sukuma. Alafu wewe mwenyewe unaanza kupiga Moshi vita, hutaki Moshi. Na Moshi ndiye atakusaidia. Hakuna siku mwana hao viongozi watakusaidia. Sasa hizi tumetangaza tuko na matanga. Utaona venye watatuma pesa. Watatuma pesa hata wenye watumangi. Ndio watengeneze jina yao. Mimi nataka niwaambie viongozi. Sisi kama hii bunge la wananchi tumewafaitia miaka nenda miaka rudi. Lakini hakuna siku mshaichukua hata kijana mmoja. Kitu yenye kitu mnafanyanga ni kuja kutushika na kututishia. 2027 hata nyinyi mtakuja kwa hii bunge. Tutadongeshia na nyinyi. Kama wewe unataka kusimama MP, wacha hapa milioni 5 ndio tukusupport. Kama wewe ni MCA, wacha milioni 2. Kama wewe ni president, wacha hapa milioni 50 ndio usimame. Kwa sababu hawa nyinyi pia mwenye mnanuanga mnawapatianga pesa. Hata IEBC mlipatia pesa. Kwani nyinyi msitununue? Na wewe kama unajua bado unaimba wimbo jina William Samoei Ruto, wewe ni mtu unafaa ende angalia kichwa kama ni mzuri. Ni kama mamako alikufundisha. Usikuwa unasimama hapo unasupport William Samoei Ruto na unateseka. Mimi nataka usupport William Samoei Ruto kama unalala kwa nyumba ya one bedroom. Lakini kama unaishi kwa kibanda hapa chini, wewe ni mjinga sana. Kama unaishi Mathare hapa, Korogocho, Kibera, alafu unakuja unasifu William Samoei Ruto, unateseka. Wewe ni mjinga, unatembelea kiatu ya tubo. Kiatu ya tatu mbao hapo unakuja unaambia William Samoei Ruto ni mzuri. William Samoei Ruto kwanza aenda kusaidie. Akununulie hata nyumba. Ndio tutambue William Samoei Ruto anakupenda, na kama hakupendi William Samoei Ruto hakuna kitu anaweza kusaidia nayo. Kama Wakikuyu wenye walimsaidia, sasa Wakikuyu ni wabaya. Sasa anasaidia wenye hawakumsaidia. Mimi nataka niwaambie nikimalizia, 2027 kila mtu ashike kura. Kura ndio silaha yetu. Wao watu watatuua. Hata wakiua mimi nimekubali nikufe. Lakini mimi ni kitu najua. Mimi kwetu nilizika watu wote. Nimebaki tu peke yangu na ndugu ya babangu tu peke yake. Sasa utaniambia nini? Mimi nimekubali kukufa kwa sababu ya Wakenya. Asanteni.
Naweza ongea?
Ongea.
Eh, ongea.
Unaongea mara ngapi?